Global TV tupo airport na tumekuja kumpokea mgeni. Huyu ni Jesca Kitambaa Cheupe, atatueleza kwa nini mgeni. Jessica, hongera kwanza.
Asante Zari, thank you.
Hongera sana, kila siku unafanya vitu vipya, una motivate wadada, wasichana kwa ajili ya kuweza kujisimamia.
Asante sana.
Kwa nini mgeni?
Kwanza nataka niseme mgeni ni nani. Bwana Kitambaa Cheupe tunafungua branch nyingine ya tatu. Kwa kwetu sisi huyu ni mgeni na tukaamua kumkaribisha kwa mbwembwe zote. Je, Kitambaa Cheupe ya tatu inafunguliwa wapi? Kitambaa Cheupe ya tatu inafunguliwa wapi? Mbagala. Yetu! Yes, so tumereveal mgeni wetu ni New Kitambaa Cheupe ambayo tunafungua Mbagala na tunasema Mbagala ni yetu, Mbagala yetu. So that's the whole concept. Tangu mwanzo tumesema tunamkaribisha mgeni, tunamkaribisha mgeni. Leo hii mgeni amefika na mgeni mwenyewe ni Kitambaa Cheupe Mbagala, ambapo siku ya uzinduzi rasmi Kitambaa Cheupe Mbagala tutatangaza. Lakini so far mgeni wetu tutamuona sana kwenye all our branches mitaani huko, tutakutana naye, tutapiga naye picha. So yes.
Kwa nini kitambaa cheupe Mbagala?
Mbagala, unajua watu wengi wamekuwa na concept kama Mbagala ni sehemu ambayo ni mbaya. Mbagala kuna mafoleni, sijui nini. Sasa sisi ndio maana tunataka kuwadhihirishia Watanzania kwamba Mbagala sio sehemu mbaya. Mbagala ni sehemu nzuri. Kuna vitu vingi sana Mbagala ambavyo watu hawavijui. Kwanza siku hizi kuna mwendo kasi imejengwa na kituo kimejengwa. Kwa hiyo swala la foleni Mbagala linaelekea kuisha kabisa. Na Mbagala ndio sehemu ambayo vibe limeanzia huko. Mbagala ni sehemu ambayo unaweza kukuta bata, watu wanakula bata Jumatatu mpaka Jumatatu. Hawalali. Nyumba hii na Kigoma, nyumba hii na Kigoma, nyumba hii sijui na Kipaimara, nyumba ile sijui na nini. Yaani ni watu ambao wanapenda starehe na ndio chimbuko la starehe lilianzia huko. Na hata meneja mkubwa wa Diamond Platnumz, msanii mkubwa, anatokea Mbagala. So you can see kwamba Mbagala ni sehemu ambayo ina vitu vingi vizuri. Pia Mbagala ni sehemu ambayo ni zaidi hata ya Kariakoo. Kwa nini? Ushakwenda Mbagala Zakhem? Zakhem pale watu hawalali masaa 24. Sehemu ambayo Mbagala watu hawalali, sehemu ambayo watu hawalali masaa 24, unadhani hiyo sio sehemu nzuri? Ina maana ni sehemu nzuri na kuna fursa nyingi za kibiashara. Mbagala kuna benki zote unazozijua wewe Dar es Salaam na Tanzania, wana branch Mbagala. Why? Kwa kuna mazuri mengi sana ambayo yapo Mbagala. Samantha, mchezaji mpira, ametokea Mbagala. Uwanja wa mpira wa Chamazi uko wapi? Chamazi, ukanda ule wa Mbagala. So Mbagala is the best place. Tunataka kuwadhihirishia Watanzania kwamba Mbagala sio ile unaojua wewe ya foleni. Mbagala ina mambo mazuri makubwa sana. Na endelea kutufuatilia sisi Kitambaa Cheupe, tutakupa kila siku tutakuwa tutakupa info kwa nini tumeamua kuchagua Mbagala. Kama alivyo mgeni wetu amevaa vioo, mnaona eh? Mgeni wetu amevaa vioo kwa sababu gani? Anataka kuja kuwaonyesha kwamba Mbagala ni ya kwetu na Mbagala kuna vitu vizuri sana. So karibuni sana, mtupe support wateja wetu, tumewaletea kitu kizuri sana.
Wewe! Nini tofauti ya mteja atakayekwenda Sinza, atakayeenda Tabata na ambaye atakayekuwa anajiandaa sasa kuja Mbagala?
Sisi kwanza tunaboresha huduma na burudani katika mabranch yetu yote. Sasa zile vitu vipya vitakavyokuwa Kitambaa Cheupe vitaanzia Mbagala. Kuna a lot of burudani, huduma, yani vitu vingi sana vipya vitaanzia Mbagala.
Na juzi niliona umetoa post ya kutafuta wafanyakazi. Na unaonaga katika ofisi zako zote Tabata, Sinza, umeajiri wafanyakazi wengi. Kipato chako pale unakuwa unaingiza kiasi gani cha kuweza kulipa wafanyakazi wengi? Naonaga zaidi ya 100.
Riski ya mtu iko mkononi mwa mtu. Kwa Mungu kama akinijalia kupata kiriski kidogo, kwa nini nisigawane na watu?
Vile unavyosikiaga Jesca, watu wanasema kwamba huyu bwana amechimbia kitu pale, watu wanakaa hadi asubuhi, wanajisikiaje?
Mambo ya kukaa kuna DJ Vini. Kwa nini watu wanakaa mpaka asubuhi? Kitambaa Cheupe.
Vibe. We are the vibe.
Amejibu. Sasa unachimba nini? Vibe unalichimbia wapi?
Wengine wanasema oh, amefukia kitu pale, oh si nini, Jesca Freemason, kila mtu anaongea lake.
Utafukia vibe yani. Hamna kitu kama na wafanye kama rais. Wao waone.
Yes.
Yaani siri ya Kitambaa Cheupe ni vibe, burudani kubwa, Na huduma nzuri ndio siri yetu sisi. Na tunafanya kazi kama team. Yaani hapo unaona watu wote unashangaa kwa nini wafanyakazi wengi? Ndio kazi yao hiyo, kuhakikisha sisi tunaleta watu wengi kila siku.
Kwa swali la mwisho baada ya
Unajua nguo ya mgeni ni kioo, najiangalia hapa.
sawa, swali la mwisho baada ya kitambaa cheupe Tabata kuungua, basi kukupata. Maneno yalikuwa mengi mno. Hili ni swali la mwisho. Maneno yalikuwa ni mengi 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 mno. Najua unafahamu, huwa tunawasiliana. Kwa upande wako baada ya yale maneno mengi mno ulijifunza nini? Kwa sababu ile ni mpito, kuunguliwa na baa, binti mdogo kama wewe ambaye bado unajitafuta, alafu ukaweza ukasimama na kujenga nyingine.
Unajua tatizo lilivyonipata nikalia kama lisali moja tu, afu nikanyamaza. Nikasema mimi na wafanyakazi wengi zaidi ya 100 pale Kitambaa Cheupe Tabata. Mimi nikiendelea kulia, wao ndio watalia mara mbili. Tatizo limeshatokea, natakiwa nilipokee, nilifanyie. Hakuna jinsi, yaani baa ishaungua haiwezi kurudi tena kama mwanzo. So nilipokea, nikalipokea, nikalifanyia kazi, tukaanza kujenga usiku huo huo. Na hata hatukuwa na bima wala kusema watu wengine sio tumeunguza kusudi tulikuwa tuna bima. No way. Tumejenga kwa nguvu zetu sisi wenyewe. Tena wafanyakazi wa Kitambaa Cheupe walijichanga pia. Na wateja wa Kitambaa Cheupe walijichanga. Tukajenga. In 40 days tukasimamisha jengo.
Makofi tafadhali, makofi. Kwa hiyo kwa yale maneno ya kusema kwamba uliunguza sio kwa ajili ya kulipwa na bima ni ya uongo.
Sikuwa na bima, yani sikuwa na bima na I went through hell kujenga ile bar. Ni kwa michango na faraja za wafanyakazi wangu na wateja wangu. Wala sikuwa na bima.
Unawaambiaje sasa wamiliki wa baa ambao wamekuzunguka pale? Tabata, Sinza, Mbagala, una ujumbe gani kwao?
Niwaambieje sasa? Majirani zangu, tuendelee kupambana, tulete burudani, tulete mapinduzi kwenye nchi. Kwenye swala la burudani, yani tusilale. Majirani zangu, wafanyabiashara wenzangu wa baa.
Imekuwa taratibu ya kwamba wao walivyoanzisha kuleta swala mwisho kuleta wanamuziki pale, kuleta tofauti tofauti kwenye baa, umekuwa unaigwa kila kitu kina, yani wanakuiga. Sasa labda wewe una tofauti kingine ambacho kitaenda kufanyika Mbagala tofauti na tulivyovizoea kuona, labda tukienda baa hii tunakuta baa hii tunakuta vile vile.
Yaani kwanza ushasema naigwa. Kwa hiyo mimi kwangu ni it's a winning point. Yaani mimi nikiigwa nasikia raha kwamba okay, kumbe mimi nina ubunifu. Kwa hiyo wakiniiga mimi natengeneza kingine. Mimi wala siwakasiriki. Kwanza I love it. Watu waendelee kuiga tu. Mimi natengeneza kipya.
Boss Mande bado ipo.
Vibaya. Vibaya.
Mtazamaji wa Global TV, tuko hapa katika viwanja vya airport na huyu ndiye Jessica Kikumbi. Tuko tunaelekea wapi Mbagala?
Tunaelekea, tunazunguka Temeke nzima hii, afu tunaenda Mbagala.
Yeah, I know, I know. Yeah.
Sawa.
Tutapita pale kwenye mbuzi kidogo.
Hatujalogwa wala nini.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.